Alaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nimepewa dakika chache, labda dakika moja na nusu. Mimi sina la kusema, lakini nimefurahi. Napenda niwakaribishe wageni wetu ambao wametujia katika mji wetu wa Tabora kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nasema karibuni sana Tabora, na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameleta neema zake siku ya leo. Tunamwadhimisha Mtume katika Lailatul Jumaa, Mtume ambaye alijiwa ni sahaba kumuuliza, ya Rasulullah, nikusalie vipi, kwa mara ngapi? Akasema, nasema kwa haraka, akasema nisalie utakavyo, mara 1000 na mpaka mara 100,000. Sasa na siku ya kumsalia ni usiku wa Lailatul Jumaa, ndio tunayo siku hii, tuko katika usiku wa Lailatul Jumaa. Kwa hiyo nasema tumkithirishe sana kumsalia Mtume, na hadhara hii ya kumsalia Mtume kama ilivyotangulizwa mwanzo ni ya wanatarika. Wanatarika, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Hayo mlioshikamana nayo ni mambo makubwa, yana uthibitisho ndani mwa Qur'ani, kwa hiyo shikamani nayo, na mambo haya ndiyo yanailea nyoyo, yanalea nafsi, yanalea jamii, yanaleta salama na amani katika miji. Sheikh, nimezungumza dakika ngapi kidogo? Maanake masheikh wamesema sana, na mimi sitaki kusema sana,
Inshallah bado sekunde 10.
bado sekunde 10 inshallah. Basi nasema wanatarika kule mlikotoka, shikamani sana na mambo hayo, ndiyo amani ya dunia. Na Sheikh kasema, wasema maneno hapa, wale wanaipiga piga ghasia hizi maskini, mimi nasema wao tuwape jina la nafsi, na sisi tunayemsifu Mtume tujipe jina la roho. Msomaji wa Qur'ani ameuliza, amesoma Qur'ani akasema, aya inauliza wayasalunaka anir ruh qul ruh min amri rabbi. Wala naipinga habari hizi za kadhalika na kadhalika, mambo ya maulid na kadhalika na kadhalika, basi hawakupewa katika ilmu ila kichache. Nimalizie, mwanachuoni mmoja anasema mafahimun yajibu an yusahaha, uelewa unatakiwa kusahihishwa. Kama walisoma hadithi na kadhalika, lakini hawakujaliwa uelewa, wanatakiwa wafundishwe, wasahihishwe. Nimefahamika vizuri? Na Mungu awazindue, kwa sababu unaweza kuwa umepewa ilmu lakini hukujaliwa fahamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.